Bodi ya bonde la mto Ruvu na Wami linashikilia malori 16 ya kubeba mchanga kwa kile wanachodai wameingia kwenye mito mbalimbali na kuchukua mchanga kinyume na sheria. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, afisa maji bonde la mto Wami Simon Ngonyani amesema baadhi ya wananchi wamekuwa na tabia ya kuchimba mchanga mtoni bila kufuata sheria, jambo ambalo linaleta athari za mazingira pamoja na makazi ya watu kwa ujumla. Kwa mujibu wa Ngonyani, awali walikuwa wanachukua hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwatoza faini wale wote wanaochimba mchanga, lakini bado wanaendelea, na hii ni kutokana na adhabu hiyo kuwa ndogo zaidi.
Wanachimba michanga kuelekea kwenye nyumba, na madhara ni makubwa sana. Madhara yake mojawapo ni hiyo kwamba wanapochimba, kwa sababu hawafuati utaratibu na hawaelekezwi na hawasimamiwi, wao kazi yao ni kuchukua mchanga tu. Kwa hiyo matokeo yake wanachimba kuelekea kwenye kingo ambako wanakuwa wanafuata makazi ya watu. Kwa hiyo ziko nyumba ambazo zimeanguka. Kwa hiyo nyumba nyingi zimeanguka na miundombinu mingine. Tunachoenda kufanya sasa hivi ni kufuata taratibu za kisheria, lakini nisisitize kwamba huenda tukalazimika kupiga faini kubwa zaidi, kwa sababu zile za wakati wa nyuma imeonekana hazifanyi kazi. Sheria inaruhusu faini kuanzia 50,000 mpaka milioni 50 na kutaifisha kwa pamoja magari. Kwa hiyo inaturuhusu.